Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Hali ya usalama katika mkoa wetu wa Kigoma. Kwa ujumla, mkoa wetu uko shwari licha ya uwepo wa matukio machache ya uhalifu na hususani uhalifu wa kutumia silaha na mauaji ya kujichukulia sheria mkononi. Katika kipindi cha mwezi Januari mwaka 2022 zilipokelewa taarifa 8 za matukio ya uhalifu wa kujichukulia sheria mkononi ambazo ziliripotiwa katika vituo vyetu vya polisi vilivyopo katika mkoa wa Kigoma. Na hadi sasa watuhumiwa 6 wameshakamatwa na mmoja kwa bahati mbaya aliuawa na wananchi. Hao 6 wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi. Aidha, kulikuwa na tukio ambalo majambazi watatu waliuawa na polisi eneo la Nyarugusu katika wilaya ya Kasulu, ambapo katika tukio hilo polisi walifanikiwa pia kukamata silaha moja aina ya AK-47 ikiwa na risasi 47. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambavyo wanashirikiana navyo kwa namna ambavyo wamefanya kazi kwa weledi katika kuwalinda wananchi na mali zao. Niendelee pia kutoa wito kwa wananchi mbalimbali kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa ambazo zitasaidia kudhibiti uhalifu katika maeneo yetu. Rai yangu ni kwamba wananchi wetu wasikae na watu ambao hawawafahamu au pia wasiwafiche wahalifu, kwa sababu hatujui wakiwaficha uhalifu madhara ya uhalifu yatamwendea nani. Anaweza kawa ni ndugu yake ambaye hakai kwenye nyumba hiyo, na kwamba kama angeweza kutoa hizo taarifa angekuwa ameepusha pia madhara ya uhalifu kwa huyo ndugu yake. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wetu katika maeneo mbalimbali, kuanzia ngazi ya mabalozi wa nyumba kumi, viongozi wetu wa vitongoji, wa mitaa, kuendelea kuboresha utaratibu wa kutunza madaftari ya kumbukumbu za watu wanaoingia na kutoka kwenye maeneo yao. Hii itatusaidia kujua nani ameingia lini, amekuja kwa madhumuni gani, atakuwepo kwa muda gani, ili baadaye hata likitokea jambo tunaweza ikawa ni rahisi zaidi kuweza kufuatilia. Usalama si wa jeshi la polisi au vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Usalama ni jukumu letu sote, na tunaamini tukishirikiana na vyombo vyetu kama viongozi, kama wataalamu. Wao askari ni wataalamu katika kudhibiti na kuzuia uhalifu, lakini sisi wananchi ndio tunalo jukumu la kushirikiana na vyombo vyetu kwa kuvipa taarifa mbalimbali ili viweze kufanya kazi zao kwa weledi. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja kati ya vyombo vyetu na wananchi, tunao uhakika kabisa wa kutokomeza uhalifu katika mkoa wetu wa Kigoma. Niendelee kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Kigoma kwamba serikali kupitia vyombo vyake nayo kwa upande wake itaendelea kuimarisha hali ya usalama na amani ili wananchi waendelee kufanya kazi zao bila bugudha au hofu yoyote ya vitendo vya uhalifu. Pengine nimalizie kwa kutoa onyo kwa wale wote ambao wanakuja Kigoma kwa ajili ya kuja kufanya uhalifu. Inawezekana ikawa ni rahisi kuingia, lakini kutoka itakuwa ni shughuli. Katika jambo hilo lazima tuwe wazi. Katika utaratibu huu tunaojipanga wa kuwashirikisha wananchi kwa ajili ya kutoa taarifa, wa vyombo vyetu kuzidisha doria na kuzidisha kukusanya taarifa za intelijensia, kwa kweli inaweza ikawa ni rahisi kuingia kwa sababu hatutajua nia yako kwa wakati huu. Lakini ukifanya kitendo cha uhalifu, kutoka kwa kweli ni nadra. Na tuwakaribishe kuendelea kuwekeza na kuja kufanya shughuli za halali, lakini shughuli za uhalifu ninaamini zitawagharimu. Lengo pia ni kuendelea kuhamasisha familia, kwa sababu tukipambana na uhalifu kuanzia ngazi ya familia ni rahisi kutokupata wahalifu wakubwa huko mbele. Ni msisitizo wetu pia kuendelea kushirikiana na viongozi wa dini na viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali Ili kuweka familia ambazo zina malezi bora ambayo hayawezi baadaye, malezi bora ambayo baadaye yatasaidia kuzaa kizazi ambacho kinaweza kuzingatia sheria na kikawa na maadili. Lakini tunachofanya sasa hivi ni kuendelea kuchukua hatua kwa wale ambao hatuwezi kuwarudisha kwenye ngazi ya chini ya kuwa watoto. Tayari walishamachua, wanafanya hiyo kazi. Tutoe onyo. Ndio maana tunasema kuna alternative nyingine, wanaweza kuja tukashirikiana nao kwenye shughuli nyingine za halali za kiuchumi. Kwa sababu hii kama nilivyosema, uhalifu haulipi, na hata kama mtu alikuwa anataka kubadilisha maisha yake kwa kutumia hii, hakika si rahisi kufikia ndoto zake za kuwa na maendeleo kwa kutegemea kufanya uhalifu ili aweze kupata kipato. Niseme kuna kazi kubwa sana ambayo imefanywa na serikali ambayo imegeuza hata historia tunayoisema ya kuhusu hizo wilaya mbili. Nyie ni mashuhuda, kulikuwa na mahali ambako hata ilikuwa haiwezekani kuendelea kufungua duka ikifika saa 12 na kuendelea. Lakini sisi ni mashuhuda, tunaweza kuona sasa baa ziko wazi, maduka yako wazi, movement za watu zinaendelea. Ndio maana tunasema kwa kweli kazi kubwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wamefanya. Ni exemplary, ni ya mfano, na ndio maana tumechukua nafasi hii kuwapongeza. Tunafahamu bado kuna viashiria vya hapa na pale na ambavyo kila wakati tumeendelea kuchukua hatua. Na rai yetu ni kuwaomba wananchi watoe ushirikiano. Sisi kwa upande wa serikali tunaendelea kuona namna ambavyo tunaweza kuwezesha jeshi letu kuendelea kupata vifaa zaidi, kupata askari zaidi, ili hata hivyo vidogo vidogo pia visiwepo. Ndio nia yetu. Tungependa sana kupata zero crime kwenye hayo maeneo. Ndio lengo letu. Lakini kama tukishindwa, angalau basi iwe katika ile hali ambayo tunasema inatokea mara moja, na ikitokea majeshi yetu yanakuwa na uwezo wa kukabili.